Sijamaliza, bado sijamaliza. Nimewaambieni kwamba kura za hapana ni 0, kura za ndio 2398. Kwa hiyo ndugu John Pombe Joseph Magufuli amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Rudi kwenye viti vyenu. Mie bado sijatoka kwenye kiti hapa, bado sijakabidhi, nimetangaza tukachaguliwa. Rudini, rudini, rudini bwana. Chama chetu kina nidhamu hiki, msifanye vitendo vya kihuni. Hiki chama kikubwa. Sasa nataka nikukabidhi vitendea kazi. Kitendea kazi chako cha kwanza ni katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kitendea kazi chako cha pili ni kanuni za uongozi na maadili. Kitendea kazi chako cha tatu ni kanuni za uchaguzi katika CCM. Hivyo ndio vitendea kazi vyako rasmi. Lakini nakupa mabuku 1, 2, 3, 4. Hii ni tathmini ya uchaguzi mkuu uliopita tuliyoifanya sisi wenyewe. Tumefanikiwa vipi? Hatukufanikiwa vipi? Tulipata tatizo wapi? Na nani alikuwa tatizo? Nakupa ukasome, utaamua namna gani utaifanyia kazi. Baada ya kusema maneno hayo, mie kazi yangu imeisha. Mie wenyekiti wangu umeisha, na ukabidhi na matokeo.
Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi na Mzee Benjamin William Mkapa, wenyeviti wastaafu wa CCM, makamu wenyeviti wa CCM Dr. Ali Mohamed Shein kwa upande wa Zanzibar na Mzee Philip Japhet Mangula upande wa Tanzania Bara, makamu wenyeviti wastaafu mlioko hapa, waasisi na wazee wastaafu wa CCM, Katibu Mkuu ndugu Abraham Kinana, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa na viongozi wa jumuiya mbalimbali za chama, waheshimiwa mabalozi mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali walioko hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao wametoka katika mikoa mbalimbali mliowapo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, sifahamu nianzie wapi kuongea. Lakini awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na kutukutanisha hapa tukiwa na afya njema. Leo ni siku muhimu na ya kihistoria katika maisha yangu na kwa chama chetu kwa ujumla. Ni siku ambayo wana CCM kwa mara nyingine mmedhihirisha imani yenu kwangu kwa kunichagua kwa kura za kishindo kuwa mwenyekiti wa tano wa chama chetu cha Mapinduzi. Ninawashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipatia na nawathibitishia kuwa nimeipokea heshima hii kwa moyo mkunjufu na unyenyekevu mkubwa. Natambua kuwa jukumu mlionipa sio rahisi, ni zito, ni jukumu kubwa, lakini nina imani nitaliweza, na nitaliweza kwa sababu kwanza siko peke yangu, nipo na ninyi wana CCM wenzangu. Kwa kushirikiana nanyi tutatekeleza jukumu hili kwa pamoja. Pili, ninaamini nitaweza kwa sababu uzuri wa chama chetu ni kuwa kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, sheria pamoja na kanuni na taratibu zake. Hivyo kwa kutumia miongozo hiyo, nina imani kubwa kuwa kazi yangu haitakuwa ngumu. Na unatambua Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, umenipa hiyo miongozo na mimi nitakwenda kuisimamia kikamilifu. Jambo la muhimu itakuwa ni kufuata hiyo miongozo. Lakini tatu, ninaamini nitaweza kwa sababu mimi sio mgeni katika chama. Nimekuwa mwanachama mwadilifu na mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi kwa takribani sasa miaka 40, kipindi ambacho kimeniwezesha kukijua chama, najua kilikotoka, kinavyoendeshwa na wapi kinapaswa kuelekea. Hivyo basi naahidi kutumia uwezo na uzoefu wangu wote kutekeleza majukumu yangu ya chama. Kamwe sitawaangusha ndugu zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu na ndugu viongozi na wana CCM wenzangu, sisi binadamu tumeumbwa kuwa na watu wa kushukuru, hasa tunapotendewa mambo mema na mazuri na wenzetu.
Tukio hili la leo linatokea takribani mwaka mmoja tangu nilipochagua na kuniteua ili niweze kupeperusha bendera ya chama chetu katika kinyang'anyiro cha urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Hata baada ya kunichagua hamkuniacha peke yangu. Mliambatana na mimi bega kwa bega katika kipindi chote cha kampeni ili kuhakikisha chama chetu kinaibuka na ushindi. Sote tunafahamu uchaguzi mkuu wa mwaka jana ulikuwa na ushindani na changamoto nyingi. Hata hivyo, tulishirikiana na kushikamana na hatimaye chama chetu kilipata ushindi mkubwa na mimi kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano. Kwa hakika ushindi tulioupata ni matokeo ya juhudi za pamoja za wana CCM wote. Binafsi najiona kuwa ni mwenye deni kubwa sana kwenu wana CCM na Watanzania kwa ujumla. Sina cha kuwalipa, lakini itoshe tu kusema kuwa nawashukuru sana tena sana kwa ushirikiano mkubwa mlionipa wana CCM wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Kupitia kwenu nawashukuru Watanzania wote wa vyama vyote, dini zote na makabila yote kwa kunichagua kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafahamu wakati wa kutoa shukrani si vizuri sana kutaja majina au kumshukuru mtu mmoja mmoja. Hii ni kwa sababu unaweza kumsahau mtu muhimu akajisikia vibaya. Hata hivyo, naomba mniruhusu niwashukuru angalau wachache kwa kuwataja majina. Katika maisha yangu, ndugu wana CCM na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, siwezi kumsahau na kamwe siwezi kusahau mchango mkubwa wa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mzee Mwinyi akiwa mwenyekiti wa CCM ndiye aliyesimamia kikao cha chama kilichoniteua mimi kwa mara ya kwanza kugombea ubunge katika jimbo la Biharamulo Mashariki mwaka 1995. Kama Mzee Mwinyi angekata jina langu siku ile, huenda leo mimi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo nakushukuru sana mzee wangu Mwinyi, maana huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari yangu ya uongozi. Pili, namshukuru sana Mzee Mkapa ambaye aliniteua kuwa naibu waziri wa ujenzi mwaka huo huo wa 1995 mara tu baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge. Mwaka 2000 akiwa mwenyekiti wa CCM aliniteua kugombea ubunge na nilipochaguliwa alinifanya kuwa waziri kamili wa ujenzi hadi mwaka 2005. Nashukuru kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kugombea ubunge na kuniteua kwa nafasi ya uwaziri, tena bado nikiwa na umri mdogo. Mzee Mkapa, asante sana. Ninamshukuru sana Mzee Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Huyo mzee ni muhimu sana. Pamoja na kwamba yeye anaonekana kijana kijana na mimi naonekana mzee kuliko yeye, lakini huyu ni mzee. Mzee huyu aliendelea kunilea katika uongozi kwa kuniteua kuwa waziri wa wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi pamoja na Wizara ya Ujenzi. Kwa Mzee Kikwete, mbali ya kupitisha jina langu kugombea ubunge wakati akiwa mwenyekiti wa CCM mwaka 2010, aliamua kujitwisha mzigo wa kusimamia mchakato wote wa kumpata mgombea wa urais mwaka 2015.